Suma, mambo vipi?
Bana, good good good.
Mzuka mwingi.
Tunamshukuru Mungu kila kitu kiko sawa.
Naona sio kinyonge.
Kabisa tunaona tuna nuru, tunang'aa, kinyamwezi ya.
Sawa, ongea na Watanzania lakini pia utuambie ujio wa ngoma yako hii mpya, lakini pia ngoma inahusiana na nini?
Watanzania ni kwamba sina ya kuambia zaidi ya The Kid is back, mtoto wa Kimanyema, Return of Ninja Chikito, Suma Mnazaleti. Ukimya ulikuwa ni muda mrefu, now is time. Hatuna lingine, Watanzania kwenu ni hilo. Leo tuna launch video ya ngoma yangu mpya inaitwa Boss Kasema. Boss Kasema nikiwa namaanisha ngoma fulani kali hivi, una bang, unafanyeje na nini na vitu vingine vingi. So kiujumla ndo kinachoenda kufanyika. Tumeamua kuilaunch nyumbani kabisa Manzese, kuwaonesha watu nyumbani Mabibo na ukubwa kiasi gani. Mimi ndo nabii pekee ambaye nakubalika kwetu. Ushawahi kuona nabii anakubalika kwao? Ya, mimi ndo nabii wa kwanza anakubalika kwao.
Kwa nini ukimya ulikuwa mkubwa sana?
Ukimya ulikuwa na mambo mengi, majukumu mengine na mambo mengine ya hapa na pale, mambo ya kifamilia na mambo mengine ya maisha ya.
Sawa, unasema umerudi, ni vitu gani vipi ambavyo Suma amerudi navyo sasa hivi?
Mziki ni ule ule, mziki ni ule ule, hakuna kitu kingine, ni kufanya mziki mzuri. Tumefanya video nzuri na package ya kutosha. Kwa hiyo badala ya Boss Kasema video siku 30 au wiki 3 tunaachia chupa lingine. Kwa hiyo itakuwa ni msiba, ni back to back project kubwa zaidi ya kubwa kwa kubwa na kubwa ya.
Muziki ni pesa, kwa Suma imekaje? Pesa ipo?
Mziki ni pesa. Kwa upande wangu naamini kwenye pesa, naamini na vitu vingine, kwa sababu unaposema mziki ni pesa, kuna watu wamewekeza pia, tumeona kuna watu wamewekeza. Mfano naweza nikasema Dayna Nyange alipanda ndege, unajua alitoka Tanzania akaenda Nigeria, unajua mbali Afrika Magharibi, akalipa gharama kubwa kufanya korabo kubwa, akalipa studio, akafanya ngoma na Davido, akawekeza video kubwa ya mamilioni yenye quality kubwa, lakini alivyokuja Bongo kama hakujatokea kitu. Kwa hiyo uwekezaji nao pia una mambo mengi, na ndio maana kwenye uwekezaji nimemuona hata ndugu yangu Bwana Saleh, Bwana Ali Saleh Kiba, Bwana Ali Kiba kajipigia zake mahaba Coco Beach, kashapunguza punguza mambo ya kwenda South Africa. Anaona kabisa kuna vitu vinaenda na goma limeenda mtaani, goma limeenda. Kwa hiyo sometimes tunaangalia haya mambo ya.
Kibongobongo wasanii ambao wamekuwa kitajwa sana, utamsikia ametajwa Diamond, utamsikia ametajwa Alikiba, Harmonize. Unadhani kuwepo kwa cycle hiyo labda ndogo ya wasanii kutajwa kwa wingi sana, wao wameshinda wapi au wapi ambapo wameweza kuwin ukilinganisha na wengine?
Umeniuliza swali zuri sana. Kwa nini hii cycle inawataja watu watatu? Nadhani hao watatu wamejichagua kujiweka hivyo, maana tunasema mziki ni brandi. Hao watatu wameamua kujiweka hivyo na media zinawataja. Kwa hiyo hawa wengine pia hawatakiwi kulalamika, wanatakiwa wajue kwa nini wale wanatajwa hawa watatu sana. Sisi hatutakiwi kulalamika. Inachotakiwa na sisi tuangalie wale wamefanya nini kufika pale na sisi tufanye tufike. All in all ni hilo, sio kwamba kuna tatizo lingine la mziki au kuna rushwa zinatembea sana. Ni hivyo, ni hivyo, angalia mwenzako kafanya nini, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lawama lawama zimekuwa nyingi, lakini hazina msingi wowote hapo.
Okay. Muziki wetu umekuwa una shida kubwa sana ya watu wengi kuhesabu ubora wa msanii kwa kutupia views. Wewe pia ukubwa wa msanii unaopima kwa kutumia views?
Mimi kwa upande wangu watu wanaohesabu mziki kwa kutumia viewers, mimi nasema hapana. Mimi sihesabu mziki kwenye hivyo. Kwa sababu gani? Mziki ni mtaa, ni kazi ifike mtaani, iende, watu wa enjoy na vitu vingine kama hivyo. So ukisema mziki kwenye viewers, mfano Hamisa Mobeto, kila ngoma anayotoa Hamisa anapiga viewers mamilioni. Umenielewa nadhani eh? Anapiga viewers mamilioni na lakini mtaani ngoma za Hamisa huwezi kusikia. Mimi nina flash hapa ina nyimbo karibia 1000, sina nyimbo ya Hamisa. Wewe una nyimbo ya Hamisa kwenye flash yako? Sasa utapita mtaani unaona wewe mwenyewe unatabasamu, ndugu mwandishi. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba mziki so viewers, anapata viewers YouTube, ukipita mtaani usikii ngoma zake, ukienda club usikii. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo mimi siamini. Lakini angalia Suma, ukienda pale utakuta watu nyomi tip top, kuna balaa zito, watu wanampokea muuni, mziki wa mtaa.